Tutaungana tuweze kutekeleza wajibu wetu kama viongozi, tupange na tutekeleze mambo ya maendeleo ya hawa wananchi, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya masomo, mambo ya maendeleo. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki kati yetu na hawa wananchi. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi miaka nenda miaka rudi. It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila. Sisi wote, na ndio nimeunda serikali ya Kenya ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mimi nawauliza watu wa Kisii, mnataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Munakubali niunde serikali ya Wakenya wote? Kila Mkenya ajumuishwe, tuweze kuwa pamoja, tupange maendeleo pamoja, tupange biashara pamoja, tupange matibabu na masomo ya watoto wetu pamoja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono watu wa Kisii. Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane jameni? Sisi wote kama ndugu moja wa nchi moja ya Kenya. Na hiyo ndio msimamo mimi niko nayo, na ndio nimesema ya kwamba that is why we have a broad-based government to harness the talent of all Kenyans, the expertise of all Kenyans, the wisdom and energy of all Kenyans, so that we can transform our country and we can expedite the transformation of Kenya working together. It is time for us as leaders to close our ranks and think not about our political parties, not about our political formations, but about the people of Kenya and their interests and the transformation of our country into a great nation. That is the motivation behind the unity that we have put together so that we can drive the interests of our country forward. Watu wa Nyamira jameni, watu wa Kisii jameni, nimetoka Nyamira na nimesikia ya kwamba Nyamira na Kisii ni Gusii. Sisi wote ni timu moja. Tumekubaliana jameni? Lakini niko na malalamiko kidogo. Niko na malalamiko kidogo. Niko na kidogo, huyu mjumbe wenu ananiharakisha sana. Huyu ananisukuma kama wheelbarrow. Sasa tafadhali, watu wa Nyaribari, si mumwambie huyu ndugu yangu mjumbe wenu anipeleke polepole. Ati hapana? Mnataka anikimbize kama wheelbarrow? Mbio mbio. Kumbe nyinyi ndio mmemtuma. Salala. Sasa nilikuwa nafikiri ati nitakuja kujitetea kwenu. Nitafute mahali ingine ya kujitetea. Nitajaribu kwa Mungu. Nitaenda kujitetea. Kwa sababu vile ninaona, nilikuwa nafikiri nitakuja nipate amani hapa. So huyu mjamaa tuendelee pamoja na huyu muungwana aendelee kunisukuma mbio. Asalala. Tuko pamoja, lakini nitang'ang'ana na yeye mpaka maendeleo ipatikane hapa Nyaribari, si namna hiyo? Na nyinyi mulichagua vizuri. Huyu muungwana ni mtu mwenye msimamo. Huyu muungwana sio mtu wa kuuziwa uoga, ni mtu shujaa. Tunaelewana? Tuko pamoja? Wakati nilimwambia iko pesa ya Nyang'eni kwa hii budget, akasema wacha tupige yes, hii watu wapate stima, wapate barabara, wapate elimu, waendelee na. Mimi nauliza nyinyi, mnataka huyu mjumbe wenu afanye kazi na mimi ama mnataka aende apange maandamano? Afanye kazi na mimi ndio tupange maendeleo ya Kenya? Hebu nione wale anasema Saira afanye kazi na... Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Eh? Mko chonjo, eh? Huyu mtu wa tarumbeta, wewe mtu ya tarumbeta, ngojea. Tarumbeta itapigwa siku ya kwenda mbinguni.
Sasa wewe unataka tuharakishe, utataka tuharakishe tuende mbinguni hao? Bado tuko area ama namna gani? Si tumalize hii mambo ya stima kwanza, tutengeneze barabara, alafu tutapanga safari ya kwenda mbinguni, ama ni aje watu wa Nyaribari? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee, tupange mambo ya Kenya, watoto wetu wasome.
Mheshimiwa Rais, mimi nilikuja kwako nikakuhakikishia, nikakueleza kwamba sisi watu wa Nyaribari Chache tutasimama nyuma yako, na hawa wote walisimama nyuma yako. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuunga mkono pamoja na serikali yako, lakini Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba mambo mawili ama matatu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana na karibu sana Nyaribari Chache, na umetuletea stima kwa kila kijiji hapa Nyaribari Chache. Mheshimiwa Rais, ile shida kubwa tuko naye leo ni shida ya barabara. Mheshimiwa Rais, hii barabara ambayo umepita, hii barabara tunaomba utuwekee lami ili watu wetu wawe wakifanya kazi kwenda mbele. Mheshimiwa Rais, niko na imani kwamba serikali yako imetenga pesa ya maendeleo katika constituency hii na katika kaunti hii yetu ya Kisii. Mheshimiwa Rais, nataka nikueleze kuna market ya Birongo ambayo ni mpya pamoja na Keumbu pamoja na ingine iko huko Nyabisabo imeenda kuwekwa advertisement. Nafikiri kutoka hii wiki market mpya, soko mpya itakuwa hapa ili watu wetu waweze kutumia. Mheshimiwa Rais, nikimalizia mambo ya maji. Last time Mheshimiwa Rais ulikuja hapa ukatueleza masuala ya maji, na mi naona mambo inaendelea sawa, lakini hawa watu wa Lake Basin inafaa Your Excellency uwaweke pressure ili watu wetu waweze kupata maji. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na lakini Mheshimiwa Rais, dakika moja, ngoja kidogo. Mheshimiwa Rais, wakati ile ulikuja hapa 3 days to election, tukiwa pale Nyaguta. Hiyo siku Mheshimiwa Rais na hawa wananchi wengi walipokuwa pale, mimi nilibaki, unakumbuka ukiwa hapo, nikabaki, nikapanga watu yangu, wewe ukaenda. Lakini sasa, ngoja kidogo. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe unasema dawa ya deni ni kufanya nini? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, leo wewe ndio utabaki hapa, utapangana na hao watu. Asante sana, thank you so much.
Wacha, kumbe nimesahau. Wacha nimkaribishe naibu wangu, Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie.
Hamjambo tena. Biamuri, muko salama? Nimeleta salamu kutoka Mlima Kenya. Mumepokea? Sisi tumekuja hapa kumsindikisha rais katika ziara ya maendeleo ya siku 3 katika hapa Gusiiland, kwa sababu rais amepanga mipango ya maendeleo, na mimi mwenyewe nikasema nifike hapa Kisii, si ndio? Unajua mzee Nyachae tulipatia msichana pale kwetu Karatina,